That the counselor can help you.
Unapoenda kwenye ushauri, nenda ukafunguke, ndiposa yule mshauri akusaidie.
Don't go for counseling and don't want to open up.
Usiende kwenye ushauri na hutaki kufunguka,
Because people go for counseling and they are closed up, so they want the counseling. That depression will go.
Hiyo msongo wa mawazo utaenda.
They don't believe.
Hamwamini.
I'm helping you so that you're not taken to hospital. Dennis.
Nawasaidia ndiposa usiende kwa hospitalini ukawa umesongwa na mawazo.
Then you're taken to a room
Unapelekwa kwenye chumba
where people have white clothes and white jackets
wakati watu wako na sweta ambazo ni Wanakungojea.
waiting for you. I'm helping you this morning.
Na kusaidia Asubuhi hii.
Put on praise.
Weka sifa, Jivae ibada.
Put on worship. Depression will leave.
Msongo wa mawazo utaenda.
Number two, what should you do when you feel depressed?
Ya pili, Unafanya nini unapohisi umesongwa na mawazo?
What should you do?
Unapaswa kufanya nini?
Number two,
Ya pili,
meditate on scripture.
Tafakari neno la Bwana.
God's word is medicine
Neno la Mungu ni dawa
without effects.
Bila madhara.
Take your Bible, sit somewhere, begin to study.
Chukua Biblia yako, kaa mahali, anza kusoma.
As you study, meditate on what you're studying.
Unaposoma, tafakari kwa kile ambacho unakisoma.
As the word enters your mind and enters your spirit, depression will leave.
Wakati neno linaingia akilini mwako, linaingia kwenye roho yako, msongo wa mawazo utaondoka.
Number three, what should you do when you're depressed?
Ya tatu, unapaswa kufanya nini unaposongwa na mawazo?
Go for fellowship.
Enda katika ibada, ushirika.
Go for fellowship and participate in fellowship.
Enda kwa ushirika na ushiriki katika ushirika.
Don't go there and sit there alone while the fellowship is going on. Go and participate.
Usiende na uketi peke yako wakati ushirika unaendelea, enda na ushiriki.
Pastor, I'm feeling heavy.
Pastor, ninahisi uzito,
I don't want even to talk.
Sitaki hata kuzungumza.
You do the opposite. You go.
Wewe fanya kinyume, wewe nenda.
Number three.
Ya tatu na ya nne,
Number four. What should you do when you feel depressed?
Fanya nini unaposongwa na mawazo?
Take rest.
Pumzika,
Take rest.
Pumzika.
Take your time out. Have some time to rest.
Chukua wakati wako, ukuwe na wakati wako wa kupumzika.
In your rest, do some self reflections.
Katika pumziko wako, anza kujitazamia wewe mwenyewe, kujirejelea.
Do some self reflections.
Anza kujirejelea.
Next,
Inayofuata,
go for counseling.
Enda katika ushauri.
Go for counseling.
Enda katika ushauri.
If maybe the things we are saying to you, they are not working for you, go for counseling.
Kama vitu ambavyo tunavisema havikufanyii kazi, enenda kwenye ushauri.
And when you go for counseling, please go open up so that the counselor can help you.
Unapoenda kwenye ushauri, nenda ukafunguke, ndiposa yule mshauri akusaidie.
Don't go for counseling and don't want to open up.
Usiende kwenye ushauri na hutaki kufunguka,
Because people go for counseling and they are closed up. So they want the counselor to be like a magician to think and to maybe to find out what is your problem and give a solution.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaenda kwenye mshauri wamefungika, hawataki kujifungua, kana kwamba wanadhani yule mshauri ana uwezo wa kujua kile ambacho kinawasumbua.
Go open up, you'll be helped, you'll be free.
Nenda ufunguke, utasaidika, utakuwa huru.
How many suggestions have I given you? How many? Number one, when you are depressed, do what? A culture of worship and praise. Number two, meditate on scripture. Number three, go for fellowship and participate. Number four, take rest. Number five, go for counseling. So when you feel depressed,
Unapohisi umesongwa na mawazo,
use any of those things
tumia chochote ya vile ambavyo nimewapea,
so that the devil will not paralyze your life because of being depressed.
ndiposa shetani asiweke maisha yako chini kwa sababu ya kusongwa na mawazo.
Are we learning?
Tunajifunza, tunajifunza kanisa.
Are we learning, church? So when we are emotionally wounded, we become depressed.
Wakati tumeumizwa kihisia, tunasongwa na mawazo.
Number next, when we are emotionally wounded, we begin to have occasional suicidal thoughts.
Tunapoumizwa kihisia, tunaanza kukuwa na fikra za kujitoa uhai,
Occasional suicidal thoughts.
fikra za wakati mara moja kwa moja ya kujitoa uhai.
We begin to think how we can finish and clear our lives and do the same to other people.
Tunaanza kufikiria jinsi tunaweza maliza maisha yetu, tujitoe uhai na kufanyia watu wengine pia.
This is coming from a wound.
Inatokana katika kidonda,
A wound that has not been healed.
kidonda ambacho hakijapona.
That's why you need to locate that wound that is making you every time to have thoughts of suicide disturbing you.
Ndiposa lazima ugundue na utafute kile kidonda ambacho kinakufanya kila wakati ukuwe na fikra za kujitoa uhai.
Number next is loneliness.
Inayofuata, upweke.
Loneliness.
Upweke.
Isaiah 41.
Isaiah 41.
Isaiah 41. Loneliness.
Upweke, upweke, kuwa peke yako.
Isaiah 41 verse 10.
Isaiah 41:10.
Fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
God gives us a reassurance.
Mungu anatuhakikishia, anasema usiogope.
He says, don't fear. And he gives us in that verse several reasons why we should not fear.
Na anatupea sababu kadhaa katika mstari huo mbona tusiogope.
He says, don't fear because I am with you.
Anasema usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
When you feel lonely, you are not alone. God is with you.
Unapohisi upweke, hauko peke yako kwa sababu Mungu yuko na wewe.
Church, God is with you.
Kanisa, Mungu ako nawe.
Can you tap this person neighbor, tell him, God is with you.
Guza huyo jirani, mwambie Mungu ako na wewe.
Even when you feel alone, God is with you.
Hata unapohisi upweke, Mungu ako na wewe.
Pastor, mimi nahisi upweke, ni sawa. Mungu ako na wewe.
Amen.
Aha. Mungu ako na wewe.
Amen.
Hauko peke yako, ako na wewe.
Amen.
Secondly, he says in that verse 10
Ya pili anasema katika mstari wa 10
that He's not just with you, He is your God.
Yaani tu hayuko tu na wewe, yeye pia ni Mungu wako.
That means He can take care of you.
Inamaanisha anaweza kukutunza.
And He does.
Na anafanya hivyo.
He has taken care of you, He will still take care of you.
Amekutunza, amekulinda na bado atakulinda tu.
But he goes further, he says again.
Lakini anaendelea anasema pia,
He says, by my hand I will help you.
Kwa mkono wangu nitakusaidia.
God is your available help.
Mungu ni msaada wako wa karibu.
You are not with me. God is your available help.
Mungu ni msaada wako wa karibu.
Church, please come to church. God is your available help.
Kanisa, tukuje kanisani. Mungu ni msaada wako wa karibu.
Psalms 46 verse 1.
Zaburi 26 mstari wa kwanza.
God is our refuge and strength,
Mungu ni nguvu zetu,
our very present help.
Msaada wetu wa karibu.
Not past help,
Sio msaada wetu hapo nyuma,
present help
msaada wetu ambao ulioko, msaada wa karibu
in time of trouble.
Wakati wa shida.
God is present to help you.
Mungu ako hapo kutusaidia.
Church, God is present to help you.
Mungu yuko hapo kutusaidia.
So you are not alone.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
I know sometimes you can be among people, but you're still feeling lonely.
Najua wakati mwingine unaweza kuwa miongoni mwa watu lakini bado unahisi upweke.
But hear this word.
Lakini sikiza neno hili.
You are not alone.
Hauko peke yako.
He's there with you.
Ako na wewe.
He's your present help.
Msaada wako wa karibu.
You should not be afraid.
Usikuwe na uoga.
He has said he's going to help you.
Anasema anaenda kukusaidia.
May you receive his help.
Pokea msaada wake.
Church, may you receive his help.
Kanisa, pokea msaada wake.
I'm saying again, may you receive his help.
Sema pokea msaada wake.
Because when people begin and continue feeling lonely, they begin to make wrong decisions.
Kwa sababu watu wanapoanza na kuendelea kuhisi upweke, wanaanza kufanya uamuzi ambao ni mbaya.
Loneliness leads to wrong decisions.
Upweke unaleta maamuzi mabaya.
Loneliness brings wrong decisions.
Upweke unaleta maamuzi mabaya.
People begin to decide things that are not good.
Watu wanaanza kuamua vitu ambavyo si vyema.
A girl who is feeling lonely may decide to go and join himself to any man and they do whatever they want to do.
Mdada ambaye anajihisi mpweke anaweza amua kwenda kuungana na mwanamume yeyote na wafanye kile ambacho wanataka.
A woman feeling lonely can leave the house, leave the marriage, and go and destroy herself.
Mwanamke ambaye anajihisi upweke anaweza toka kwa nyumba, aachane na ndoa, aende ajiharibu.
A young man feeling lonely leaves the home and begins to mess up.
Kijana mdogo ambaye anajihisi upweke anaweza acha amtoka nyumbani aende afanye chochote.
God is with you.
Mungu ako na wewe.
Next, when people have emotional wounds, what will you see?
Inayofuata, wakati watu wameumizwa kihisia, utaona nini?
Bitterness.
Uchungu.
We saw that in Naomi.
Tuliona kwa Naomi.
Bitterness, root of bitterness growing.
Machungu, mizizi ya machungu yanakuwa.
When you realize you are a bitter person, it means you are wounded.
Wakati unagundua wewe ni mtu ambaye amejaa machungu, inamaanisha umeumizwa, una vidonda.
Sometimes we are bitter with even innocent people.
Wakati mwingine tuna machungu hata na watu ambao hawana makosa.
People who have not even caused any trouble in your life, you become bitter with them.
Watu ambao hawajaleta hata shida yoyote kwa maisha yako, unakuwa na machungu na wao.
Is because you are wounded some time back and the wound is still open. The wound has not been healed.
Ni kwa sababu uliumizwa wakati mwingine uliopita na hicho kidonda hakijapona.
So we stay bitter.
Kwa hivyo unabakia na machungu.
Bitterness breaks families
Machungu yanavunja familia
and poisons family members.
na inatia sumu kwenye watu wa familia.
A bitter mother poisons children to their father.
Mama ambaye ana machungu ni sumu, anafanyika sumu kwa watoto wake kwa baba yao.
A bitter father will poison children against their mother.
Baba aliyejawa na machungu anatia sumu kwa watoto wao kinyume na mama yao.
When family members are bitter with each other, they poison each other.
Wakati watu wa familia wana machungu na wengine wao, wanaanza kutiana sumu.
That root needs to be uprooted by forgiveness and reconciliation.
Huo mzizi unapaswa kung'olewa na kusameheana.
Ask your neighbor, who are you bitter with?
Auliza jirani yako, una machungu na nani?
Look at them in the face, ask them, who are you bitter with?
Mwangalie usoni, muulize una machungu na nani?
Is it me?
Ni mimi?
Is it God?
Ni Mungu?
Who are you bitter with in your home?
Uko na machungu na nani pale nyumbani?
Look at them again, ask them, who are you bitter with in your home? Who are you?
Waangalie tena, waulize tena, uko na machungu na nani pale nyumbani?
Uko na machungu na nani nyumbani? Pastor, usiende hapo. Hapo acha. Usiende hapo, pastor. Unakanyaga kubaya, hapo acha. No, sitaacha, lazima upone. Lazima upone. Unajua daktari ukienda na kidonda hata kubembeleza, hata ukipiga kelele, wewe piga hiyo kelele yako. Kelele yako haimshtui. Atasafisha hapo na uweke dawa. Ukipiga nduru naweka dawa. Anajua after hiyo nduru utarudi ukicheka. Neno ni dawa, inaingia kwa kidonda. Hii watu hawako hapa. Neno ni dawa, inaingia kwa kidonda na unapona. Sasa hata ukipiga nduru, mimi nitaweka tu dawa. Ukikuja tu hapa, mimi naweka dawa. Unapiga nduru, naweka dawa. Amuko, nduru yako haitanifanya nisiweke dawa mpaka upone. Amen. So when we are wounded,
Tunapokuwa na tumeumizwa, tunakuwa na machungu.
we stay bitter. Forgive and reconcile to be healed.
Samehe na mrudiane ili upone.
Put this down.
Andika hili.
Staying bitter delays and hinders your healing.
Kuishi na machungu inachelewesha kupona kwako.
Staying bitter delays and hinders your healing.
Kuishi na machungu inachelewesha na kuzuia kupona kwako.
Sometimes we defend our bitterness because of what was done to us.
Sasa wakati mwingine tunatetea machungu yetu kwa sababu ya vitu ambavyo tulifanyiwa.
Sometimes we justify our bitterness because of what was said to us.
Wakati mwingine tunafanya machungu yetu kuwa na uhaki kwa sababu ya vitu ambavyo tulifanyiwa.
As long as you are justifying your bitterness, you will stay wounded.
Ili mradi tu unahakikisha machungu yako, bado utabaki na kidonda.
You are delaying your healing.
Unachelewesha kupona kwako.
You are delaying your freedom.
Unachelewesha uhuru wako.
Do one thing.
Fanya jambo moja.
Forgive and reconcile.
Samehe na mrudiane.
Amen.
Amen.
What are the causes of a broken family?
Ni sababu gani au ni vitu gani vinasababisha familia zilizovunjika?
What are the causes of a broken family, a broken home, a broken marriage?
Vitu vinavyosababisha familia zilizovunjika, nyumba zilizovunjika na ndoa zilizovunjika.
I have few causes where you can add on these few that I have.
Niko na sababu kadhaa unaweza ongeza kwa hizi ambazo niko nazo.
Number one, it is pride and unforgiveness.
Ya kwanza, kiburi na kutosamehe.
Pride and unforgiveness.
Kiburi na kutosamehe.
When we stay proud and we refuse to forgive, we damage our families.
Tunapoishi na kiburi na tunakataa kusamehe, tunaharibu familia zetu.
Pride is a motivator for fights.
Kiburi kinachochea vita.
Where there is pride, there will be fights.
Mahali ambapo kuna kiburi kutakuwa na vita.
The same way, where there is gossip, there are fights.
Ndiposa ni sawa pia na pale ambapo kuna masengenyo na fitina, kuna vita.
When people refuse to come down and they refuse to forgive one another in their home, in their marriage, that marriage is going down.
Wakati watu wanakataa kurudi chini na kusameheana katika ndoa, hiyo ndoa inaenda inaharibika.
Your pride may be the reason why the marriage is breaking.
Kiburi chako kinaweza kuwa sababu ya ndoa hiyo kuvunjika.
What should you do?
Unapaswa kufanya nini?
Humble yourself and forgive, and the marriage will be restored.
Unapaswa kuweza kurudi chini, kujinyenyekesha na kusamehe, na ndoa itaendelea.
Your home will be restored.
Boma lako au nyumba yako itarejeshwa.
Secondly, what causes brokenness in families, in marriages, in homes?
Nini kinasababisha kuvunjika kwa ndoa, familia na maboma?
Wounds from the past.
Vidonda vya kale,
Wounds that have not been healed.
vidonda ambavyo havijapona, kile ambacho tumejadili tu.
What we have just discussed. When wounds are not healed, people will not be okay in the home.
Wakati vidonda havijapona, watu hawatakuwa sawa kwenye nyumba.
Number three is lack of proper communication.
Ya tatu, kukosa kuwa na mawasiliano bora.
Communication is the lifeline of relationships.
Mawasiliano ndio uhai wa mahusiano.
I'll repeat that.
Nitarejelea.
Good communication is the lifeline of relationships.
Mawasiliano mazuri ndio uhai wa mahusiano.
As families, we need to learn, number one, how to speak.
Kama familia tunapaswa tujifunze jambo la kwanza, jinsi ya kuzungumza.
Speaking is not just opening your mouth.
Kuzungumza tu si kufungua kinywa chako.
No.
Hapana.
Learning how to speak.
Kujifunza jinsi ya kuzungumza.
Learning how to speak respectfully.
Kujifunza jinsi ya kuzungumza na heshima.
Learning how to speak wisely.
Kujifunza jinsi ya kuzungumza na hekima.
Learning how to speak kindly.
Kujifunza kuzungumza na upole.
Learning how to speak constructively.
Kujifunza jinsi ya kuzungumza kwa njia nzuri.
We need to learn how to speak.
Tunapaswa kujifunza jinsi ya kuzungumza.
B, we need to learn how to listen.
Ya pili, tunapaswa kujifunza jinsi ya kusikiza.
I've said here many times, as I interact with many people, I come to learn many people are poor listeners,
Nimesema hapa mara mingi, wakati mwingi ninapotagusana na watu wengi, nimekuja kugundua watu wengi hawasikizi vizuri.
whether educated or illiterate,
Wale ambao wamesoma na wale ambao hawajasoma,
husbands, wives,
mke na mume, watoto.
children. Many of us have not been trained how to listen.
Wengi wetu hatujafunzwa jinsi ya kusikiza.
In listening, you need to keep quiet.
Wakati kwa kusikiza unapaswa kunyamaza.
When somebody is talking to you, you are not thinking what you're going to answer back.
Wakati mtu anapokuzungumzia haufikiri kile ambacho unaenda kujibu.
Because most of us, when somebody is talking to you, you are imagining what you're going to answer.
Kwa sababu wengi wetu wakati mtu anakuongelesha unafikiria kile ambacho unaenda kujibu.
Especially in the family.
Kwanza katika familia.
We need to learn to listen to understand what the person is saying.
Tunapaswa kujifunza kusikiza, kuelewa ambacho kile ule mtu anasema,
Because the way you listen contributes the way you will answer.
kwa sababu jinsi unavyosikiza itachangia jinsi utakavyojibu.
If you are a poor listener, you will give wrong response.
Kwa sababu kama wewe ni msikilizaji mbaya, utapeana jibu ambalo ni mbaya.
Tell your neighbor, learn and train how to listen.
Ambia jirani yako, jifunze jinsi ya kusikiza.
Learn and train how to listen. Tap them like this, tell them, learn and train how to listen.
Jifunze jinsi ya kusikiza.
That's not for children.
Si ya watoto, ni ya sisi wote.
It is for all of us. I interact with people, sometimes you wonder, you say something, what the person has gotten is quite different from what you said.
Nitakutana na watu sana, wakati mwingine ninashangaa kitu ambacho umesema ni tofauti sana kila mtu ambaye anajibu.
Then I realize when I was talking, this person was not listening.
Alafu ninagundua nilipokuwa ninazungumza, huyu mtu hakuwa anasikiza.
So learn how to listen.
Jifunze jinsi ya kusikiza. Ya tatu,
Thirdly, learn to understand.
jifunze kuelewa.
And if you have not understood, tell the person to repeat.
Na kama haujaelewa, ambia yule mtu arudie.
Learn to understand.
Jifunze kuelewa.
If you have not understood, request for a repeat.
Kama haujaelewa, omba urudiwe.
Tell the person, I didn't get what you are saying.
Ambia yule mtu sikusikia kile ambacho ulikuwa unasema.
Let the person repeat.
Wacha yule mtu arudie.
So learn to understand.
Kwa hivyo jifunze kuelewa.
Fourthly, learn how to give right feedback.
Ya nne, jifunze jinsi ya kupeana majibu iliyo sahihi.
Can all of you open Proverbs 15? I want you to read loudly.
Tufungue Methali 15, nataka tusome kwa nguvu.
Open your Bible, I want you to read.
Fungua Biblia yako, nataka tusome
Proverbs 15, verse 1 and 2.
Methali 15 1 na 2.
Open your Bible, those who have Bibles.
Fungua Biblia wale ambao wako na Biblia.
Open, open. Proverbs
Fungua Methali 15.
15, 1 and 2.
15 1 na 2.
Tumefika? Ama tuko karibu kufika? Aya, tumefika. Aya, soma verse 1, Proverbs 15, 3, go.
A gentle answer turns away anger, but a harsh word stirs up wrath.
Verse 2.
The tongue of the wise makes knowledge and doctrine, but the mouth of fools pronounce out foolishness.
A soft answer turns away wrath,
Jawabu la upole hugeuza hasira,
but a harsh word stirs up anger.
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
In a house, in a relationship,
Katika nyumba, katika mahusiano,
when you realize the person you are talking to is already angry, give a soft answer.
unapogundua mtu ambaye unamzungumzia tayari amekasirika, peana jawabu la upole.
Don't answer anyhowly to somebody who's already angry.
Usijibu tu vyovyote kwa yule mtu ambaye amekasirika.
Many of us, somebody is already angry, but the way you are answering,
Wengi wetu mtu tayari amekasirika, lakini jinsi unavyojibu
you make the temperature to go high.
unafanya joto inapanda.
Temperature. Na temperature ikipanda kwa nyumba, hele ni temperature. Utaenda nje. Utaenda nje. Temperature. Ambia mwenzako usipandishe temperature nyumbani, usipandishe temperature.
Tafadhali mguze, mwambie nyumbani usipandishe temperature. Kwa nyumba usipandishe temperature. Nyinyi mnapenda kupandisha temperature sana. Yaani unapeana majibu, nilisema asubuhi mpaka mtu anashangaa. Sasa anajibu namna gani? Kikombe iko wapi? Hauna macho. What an answer. Na anajibu na amekauka uso. Hauna macho. And you are very okay with the answer. You feel you have answered very well.
Na unahisi umejibu tu vizuri, uko sawa na hilo jibu.
Wewe unapandisha temperature. When you realize you are talking to somebody and is angry, please give a soft answer.
Unapogundua unazungumza na mtu na amekasirika, peana jibu la upole.
Soft answer pacifies anger.
Jibu la upole linanyamazisha hasira.
Church, soft answer pacifies anger.
Jibu la upole linanyamazisha hasira.
I am quiet so that that one can sink.
Nimenyamaza ili hilo liingie.
Because I want you people to learn how to answer in the house.
Ndio maana nataka mjifunze jinsi ya kujibu pale nyumbani.
Single ladies, I'm teaching you to learn how to learn to answer one time when you be a wife of somebody. I'm talking to you in Jesus' name.
Wadada ambao hawana ndoa ninawafunza ili wakati mmoja ujifunze kujibu pale kwenye nyumba.
I know they are hearing.
Najua wanasikia.
Men learning how to answer.
Wanaume kujifunza jinsi ya kujibu.
Answers can either provoke anger or answers can pacify anger.
Jibu linaweza kuchochea hasira au ghadhabu, au linaweza kugeuza hasira.
Verse 2 says, the tongue of the wise uses knowledge rightfully,
Mstari wa pili unasema ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri,
but the mouth of fools pours forth foolishness.
bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu.
Foolishness can be reflected by the speech of a person.
Upumbavu unaweza onekana kupitia mazungumzo ya mtu.
You see foolishness in words,
Unaona upumbavu katika maneno, si kwa tabia tu, hata kwa maneno.
not just in behavior, in words. When we talk carelessly, we are manifesting foolishness.
Tunapozungumza ovyo ovyo tunaonesha upumbavu.
That's why we need to learn how to communicate, how to answer.
Ndiposa tunapaswa kujifunza jinsi ya kuwasiliana, jinsi ya kujibu.
Learn how to speak.
Jifunze jinsi ya kuzungumza,
Learn how to listen.
jifunze jinsi ya kusikiza,
Learn how to understand.
jifunze jinsi ya kuelewa,
Learn how to answer.
jifunze jinsi ya kujibu.
Next,
Inayofuata,
what causes brokenness in homes and in families?
nini kinasababisha kuvunjika katika familia na katika nyumba?
Infidelity and faithfulness.
Udanganyifu.
Infidelity.
Udanganyifu na kutoaminiana.
Infidelity, A, it breaks trust.
Kutoaminiana kunavunja kuaminiana au imani.
It breaks trust.
Inavunja imani.
When trust is broken, suspicion begins.
Wakati imani inavunjika, ushuku kunaanza.
When suspicion enters a relationship, it is beginning to crack, it is beginning to fall.
Shauku linapoingia katika mahusiano inaanza kuvunjika, inaanza kuanguka.
What will help you to restore trust where there is suspicion?
Nini kitakufanya urejeshe imani mahali ambapo kuna shauku?
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Stay faithful.
Ishi na uaminifu.
Be truthful.
Kuwa mkweli.
Stay truthful.
Ishi mkweli.
Be open.
Funguka.
Don't hide things. Don't hide anything that may bring suspicion.
Usifiche chochote ambacho kinaweza leta kushuku.
Where somebody calls and you have to run out of the house to go and take the call, not because you're looking for network, but because of what you want to say, you don't want somebody to hear.
Ni wakati mtu anapopiga simu alafu unatoroka nje ya nyumba ili uende kushika, si ati kwa sababu hakuna network, ni kwa sababu hutaki asikie kile ambacho unataka kusema.
Si network unatafuta. Hiyo maongezi hutaki mwenzako asikie. So mnaongea huko. Kama ni message unasoma haraka haraka, una delete. Asante kusoma messages na kudelete haraka haraka. So you think you are clever.
Nadhani wewe ni mwerevu.
Aha, you think you are clever by deleting SMSs.
Unadhani wewe ni mwerevu kwa kufuta messages.
Your sin will find you out.
Utapatikana hapo nje wakati mmoja.
Ambia mwenzako dhambi yako itakutoa nje. Dhambi yako itakutoa nje.
Dhambi yako itakutoa nje.
Dhambi yako siku moja. Number next is drug and substance abuse.
Kutumia dawa za kulevya.
Drug and substance abuse.
Kutumia dawa za kulevya.
Next is domestic violence,
Vita kule nyumbani.
where people fight with one another.
Wakati watu wanapigana kati yao.
Parents, if you have issues with your spouse, please move out of the house or allow children to sleep and then talk about the issues in low tones.
Wazazi, kama mko na shida na wapenzi wenu, tokeni nje au ngojeni watoto walale, alafu mzungumuze katika sauti za chini.
In low tones. Pastor, tuko kwa estate, toka kwa nyumba. Tokeni kwa nyumba, enda hapo nje. Pastor, ni usiku, ni sawa. Muongeleshane hapo, muongeleshane hapo in low tones. Usiinue sauti, ele, in low tones. Muongeleshane, muongeleshane, msort out, mrudi kwa nyumba. I've seen the way mnaangalia. Mrudi kwa nyumba. Lakini msimame hapo, wewe unasema, Mzee naye anaanza, Mtoto anaangalia, wewe ukifanya hii na hii. What are you teaching your son? What are you teaching your daughter?
Unafunza nini msichana wako? Unafunza nini mvulana wako?
You are teaching them this is how to solve problems.
Unamfunza hivi ndivyo tunatatua matatizo.
When they will be man and wife one day, that's how they are going to do things.
Wakati watakuwa wake na waume wakati mmoja, ndivyo watakuwa wanafanya vitu.
In fact, your daughter will be better, more louder than you.
Msichana wako atakuwa na sauti sana kukushinda wewe.
Because akona yako double. Double. Kutawaka. Kwa hiyo nyumba kutasemekana. Hatutaki vitu kama hizo. If you have issues with each other, please talk to each other, move out from the children, go and talk.
Kama mko na mambo wenyewe kama wanandoa, tokeni kwa watoto mwende mzungumuze.
Are fathers and mothers in the service?
Mama na baba wako katika ibada.
Endeni nje. Endeni kwa kiwanja huko. Wengine wenu mko na viwanja. Enda kwa kiwanja huko. Muongeleshane huko, muongeleshane huko mpaka mkubaliane huko, alafu mrudi. Amen. And when you come to the children, mwambie all is okay, all is okay.
Unapokuja kwa watoto mwambie mambo yako sawa.
Watoto, all is okay. Mungu akayuko kwa hii boma yetu. All is okay. Amen.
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 Mangumi wacha. Marungu wacha. Stools wachana nazo. Shoka wachana na panga. Wachana nazo.
Don't look for stones. No, some people keep stones somewhere. See here, stones, nawekwa stones, stones. They are kept. So that when you begin, they begin to look for them.
Wakati wengine watu wanaweka mawe.
Na nakuonyesha, naona hii. You are using this one. It will work on you. So you better shut up. No.
Hapana.
Amen.
Amen.
Number next is financial irresponsibility.
Kuwajibika kifedha. Kutowajibika kifedha.
We have not learned on financial management. Maybe one time we shall do.
Hatujajifunza jinsi ya kuweza kutumia fedha zetu, lakini wakati mmoja tutajifunza.
But it's one of the things that is causing marriages to break.
Lakini jambo moja ambalo linafanya ndoa kuvunjika.
Read, learn how to manage finances well so that the devil does not use that doorway.
Soma, jifunze jinsi ya kutumia fedha vizuri, ndiposa adui asitumie huo mlango.
Next is interference from outsiders.
Ingine ni kule kuingiliwa na watu wa nje.
Interference from outsiders.
Kuingiliwa au kuingilia kwa watu wa nje.
Outsiders can mean your brothers, your sisters,
Watu wa nje wanaweza maanisha ndugu zako, dada zako,
your in-laws, your friends,
wakwe zako, marafiki zako,
your neighbors.
majirani wako.
When we allow outsiders to begin to interfere with our marriages, our marriages will begin to crumble.
Tunaporuhusu watu wa nje kuingilia ndoa zetu, ndoa zetu zitaanza kuvunjika.
As a man and a wife, we need to learn how to guard our marriages.
Kama mume na mke, tunapaswa kujifunza jinsi ya kulinda ndoa zetu.
As a son, don't be this son where you have to go to consult everything to your parents for you to decide anything.
Kama kijana, usikuwe huyu kijana ambaye lazima aende aulizie kila kitu kwa wazazi wake ndiposa aamue.
You are a married man, and if you have to decide anything in your house, you have to consult your mother, consult your father, consult your brothers, is when you decide.
Wewe ni mwanamume ambaye umeoa, lakini kabla ufanye kitu lazima uulizie ndugu zako, wazazi wako, ndiposa ufanye hilo jambo.
That is a sign of immaturity.
Hiyo ni ishara ya kutokuwa, ya utoto.
You need to learn to make decisions. Yes, you can consult, but not every time over everything.
Unapaswa kujifunza kufanya uamuzi, lakini sio kila mara unaweza kuulizia kila kitu.
Refuse interference from any quarters to your family.
Kataa kuingiliwa na kitu chochote kwa familia yako.
Then second last is lack of prayer.
Ya pili ya mwisho ni kukosa maombi.
Prayer facilitates good family.
Maombi ndiyo yanaendeleza familia nzuri.
Put this down.
Andika hili.
Prayer changes members of the family in order to relate well with each other.
Maombi yanabadilisha watu wa familia ili wawe na uhusiano mzuri.
When people pray, they are changed.
Watu wanapoomba wanabadilishwa.
I know many times we focus on situations to change, but prayer changes the person praying first.
Najua wakati mwingine tunatazamia sana hali kubadilika, lakini maombi yanabadilisha yule ambaye anaomba kwanza.
When people are sincerely praying, praying with the knowledge of the word, they begin to be transformed from inside, and it helps them to relate well with others.
Wakati watu wanaomba wakimaanisha, wanaomba na neno, inaanza kuwabadilisha kutoka ndani na inawasaidia kuwa na mahusiano mazuri na wengine.
Parents, learn to pray. Let your children learn from you how to pray.
Wazazi, jifunzeni jinsi ya kuomba. Wacha watoto wenu wakaweze kujifunza kuomba kutoka kwenu.
They should not be learning in church. They should be learning at home.
Hawapaswi kujifunza kutoka kanisani, wanapaswa kujifunza kutoka kule nyumbani.
Lastly is absence of love and respect.
Mwisho ni ukosefu wa upendo na heshima.
Lack of love and respect
Ukosefu wa upendo na heshima
is one of the causes of marriages and families breaking.
Ni sababu moja ya familia na ndoa kuvunjika.
When we are trained how to respect one another,
Tunapofunzwa jinsi ya kuheshimu wengine,
when children are taught how to respect parents and those who are of age to them,
wakati watoto wanafunzwa jinsi ya kuwaheshimu wazazi na wale ambao wamewashinda umri,
they grow up understanding that as they leave home, they need to respect people outside the home.
wanakuwa wakijua kuwa wanapotoka nyumbani wanapaswa kuheshimu watu ambao wako hata hawako nyumbani.
They learn how to talk to people.
Wanajifunza jinsi ya kuzungumza na watu.
They learn how to respond to people respectfully
Wanajifunza jinsi ya kujibu watu kiheshima,
because they learned it from home.
kwa sababu walijifunza kutoka pale nyumbani.
Mommy and daddy, they respect each other, they love each other.
Mama na baba wanajiheshimu na wanajiheshimu na wanaheshimu wengine.
Daddy in the home is also respected.
Baba pia pale nyumbani anaheshimiwa.
Let me challenge wives as I close.
Wacha niwatie changamoto ninapomalizia.
The easier way for your husband to love you more is to learn to respect your husband.
Jinsi tu ya mume wako kukupenda zaidi ni kujifunza jinsi ya kumheshimu.
They have not heard, they could have said amen.
Hawajasikia.
The easier way for your husband to love you is to learn how to respect.
Njia rahisi ya mume wako kukupenda zaidi ni kujifunza jinsi ya kumheshimu.
A respected man loves the wife
Mwanaume aliyeheshimika anapenda mkewe, na hivyo tu kinyume pia.
and vice versa. A respected man loves the wife
Mwanaume ambaye ameheshimika anapendwa mkewe, na kinyume pia ni sawia.
and vice versa. Let's bring back love in the home.
Tulete upendo tena nyumbani.
Let's bring back respect in the home.
Turejeshe heshima nyumbani.
When we come to church like this, we can demonstrate respect that we have built at home.
Tunapokuja kanisani hivi tunaweza oneshana ile heshima ambayo tumejenga pale nyumbani.
But because that foundation is not in the home, even when we come to church and we are outside the home, we don't respect people because we don't respect people at home.
Na kwa sababu hatujaunda ule msingi nyumbani, tunapokuja kanisani hatuwezi kuheshimu watu nje ya nyumbani na hatuwezi kuheshimu hata watu kanisani.
You're working somewhere, you don't respect your colleagues, you don't respect your seniors.
Wakati unafanya kazi mahali hauheshimu wenzako, hauheshimu wakubwa wako.
You go to school, you don't respect your fellow teachers, you don't respect your fellow students because you never learned it at home.
Unaenda pale shuleni hauheshimu walimu, hauheshimu wanafunzi wenzako kwa sababu haukujifunza pale nyumbani.
You come to church, you don't respect leaders, you don't respect others.
Unakuja kanisani hauheshimu wengine, hauheshimu viongozi,
Because you never learned and practiced that at home.
kwa sababu hukuwahi jifunza na ukatia maanani pale nyumbani.
I challenge us as I close.
Nawatia changamoto ninapomaliza.
Let's restore respect in the home.
Turejeshe heshima pale nyumbani.
Let's restore love in the home.
Turejeshe upendo nyumbani.
Parents, learn how to respect one another.
Wazazi jifunze jinsi ya kuheshimiana.
Talk to each other with respect.
Ongelesheni na heshima.
Let our sons and daughters know that we respect each other so that they respect one another.
Wacha watoto wetu wajue tunaheshimiana, ndiposa pia waheshimiane.
Amen.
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 That is enough.
Hiyo imetosha.
I tried to go beyond that, I could not. I'm trying, I cannot go beyond that. That is enough.
Hiyo imetosha. Jaribu haiwezekani.
I still have so much, but that is enough.
Ana mengi lakini hiyo imetosha kwa leo.
I like us to stand.
Ningependa tusimame.
I like us to stand.
Ningependa tusimame.
As you stand,
Unaposimama,
In this service, we told ourselves we'll be praying for our children and our brothers and our sisters.
Kwa sababu katika ibada hii tuliambiana tutaombea ndugu zetu, dada zetu na watoto wetu.
I'd like us to begin to ask God to restore back our families.
Nataka tuanze kuambia Mungu arejeshe familia zetu.
To restore back your family.
Arejeshe familia zetu.
To restore back that love that used to be there.
Arejeshe ule upendo ambao ulikuwepo.
To restore back that unity that used to be there.
Arejeshe ule umoja ambao ulikuwepo.
And many of the things that have died in the home,
Na vitu vingi ambavyo vimekufa pale nyumbani,
they have died in the family,
vimekufa katika familia,
they have died in the marriage.
vimekufa katika ndoa.
I would like us to ask God for restoration,
Ningependa tuulize Mungu kwa urejesho,
so that the way we are relating with each other may be better in the family.
ndiposa jinsi tunavyohusiana iwe vizuri au vyema kwenye familia.
To restore back that trust between you and your spouse.
Arejeshe ile imani kati yako na mchumba wako.
Instead of suspicion, now it is growing. We are so suspicious with each other. We don't trust each other. We have to track each other on phones and using other gadgets.
Badala ya kuaminiana tunashukiana, tukiweza kufuatana na kuangalia jinsi mtu anaenenda njia zake, na shauku inakuwa katika familia.
Begin to ask God for restoration.
Anza kuambia Mungu, kuomba Mungu kwa ajili ya urejesho.
Faithfulness be restored back into your marriage.
Uaminifu urejelee katika ndoa yako.
Faithfulness.
Uaminifu.
Children, we want to pray.
Watoto, tunataka kuomba.
We want to pray for our families.
Tunataka kuombea familia zetu.